Tukisonga mbele, hebu tuungane sasa hivi na mwenzangu Bwana Willy Lusige akiwa katika kaunti ya Busia pale ambapo anaripoti kuhusiana na ziara ya naibu rais William Ruto maeneo hayo. Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe mengi zaidi, nini ambayo tunatarajia kutoka maeneo hayo?
Na Wambua, jinsi unavyofahamu, eneo la Budalangi katika kaunti ya Busia limekuwa na changamoto nyingi na pia limekuwa ni kitovu cha uzalishaji wa vyakula, manake hapa ndipo kuna ile miradi ya kunyunyizia mimea maji almaarufu kutokana na ule mto ambao ni maarufu sana, mto wa Nzoia. Kwa hivyo leo naibu wa rais William Ruto anazuru katika shule ya msingi ya Busagwa kuweza kuanzisha rasmi mradi wa kunyunyizia maji mimea katika eneo hili la Budalangi, hasa katika mradi huu ambao unaitwa katika lugha ya Kiingereza kama Lower Irrigation Scheme hapa katika mto Nzoia. Kwa hivyo ameweza kufika muda mfupi uliopita, na kile ambacho anafanya kwa sasa ni kuzuru baadhi ya yale mashamba ambayo yanatumika kunyunyizia mimea maji. Hasa unavyofahamu, hili ni eneo ambalo kunapandwa kwa wingi sana masuala ya mchele, na kando na hayo pia kuna vyakula vingine tofauti ambavyo vinaendelea sasa kuanzishwa kama mradi wa kilimo na ambao unategemea maji ya mto Nzoia na unategemea sana ile mfumo wa kunyunyizia mimea maji. Nitazungumza tu na baadhi ya wale washikadau ambao wameweza kufika hapa na labda waweze kutufahamisha kwa picha nzuri zaidi, labda ni wakulima wangapi watakuwa wananufaika na labda mradi huu umeweza kutumia kiasi gani cha fedha. Karibu kwenye KTN News, tutaanza na jina lako na jukumu lako, na pia uweze kutufahamisha labda mradi huu ambao naibu wa rais anazindua leo utawanufaisha wakulima idadi gani ile?
Asante. Kwa majina naitwa Mhandisi Engineer Charles Mwasia. Mimi ndio project manager wa hii mradi. Hii mradi ambao unazinduliwa kwa siku ya leo, tuna ile target ya kuweza kuweka 10,000 acres, ekari 10,000 under irrigation ambayo itanufaisha 25,000 farmers. Hii mradi kwa kusema ukweli ni mradi ambayo umedhaminiwa na World Bank, shirika la KfW na the Government of Kenya, shirika Government of Kenya. Kwa kifupi tu, total cost ama ile hesabu ya ile pesa ambayo itatumika hapa ni 7 billion Kenya shillings, na serikali ya Kenya inatoa 2 billion kugharimia hali ya kurudishia wakulima cost ya shamba ama land, what we call land compensation. Ile pesa ingine 5.2 billion inatoka kwa World Bank na KfW.
Na labda sasa wakulima mwaletea maji, wana mashamba tayari, labda pia mtakuwa mnawasaidia kulima kuwapatia zile pembejeo, mbolea, mbegu, na labda mnategemea kilimo gani? Labda ni mpunga, ni mahindi ama ni nini?
Eneo la ekari ambayo yote ni 10,000 acres, ekari 10,000, nusu yake kama 5,000 itakuwa tutakuza mpunga, that is rice, na vyakula vya what we call food security crops. Alafu ile ingine 5,000 tutakuza high value crops ambao wakulima wataweza kuuza na kupata pesa. High value crops ni kama nyanya, mbirigani na kadhalika. Yeah.
Tumeangalia miradi mingine iliyotangulia ya kunyunyizia mimea maji, kwa mfano Galana Kulalu imekuwa na changamoto nyingi na haijaweza kulipa kile kiasi cha fedha kilichotumika hapa. Bilioni 7 zinaingizwa hapa, labda itachukua muda upi kuweza kupata labda faida yake?
Kusema ukweli, hii mradi kwa mwaka mmoja tutaweza kuwa na 4.8 billion Kenya shillings. Hiyo ni hesabu ya ile pesa ambayo itaweza kutokea kwa kila mwaka. Kwa hivyo unaona kwa hesabu ambayo the cost of the project ni 7 billion, kati ya miaka 2 tutakuwa tumerudisha hizo pesa. Yeah.
Na kando na hayo pia ili eneo ni Budalangi liko maarufu sana kutokana na kule wakati ambapo mvua inaponyesha nyingi maji yanafurika. Labda mradi huu umeutengeneza katika njia gani kuzuia pia mvua inapokuja kwa wingi hakuna yale mafuriko ambayo amekuwa akiwafurusha wakazi huko?
Vile mpangilio iko kati ya hii 5.2 billion ambayo tunatumia hapa, 3.2 3.8 billion inaenda kwa upande wa irrigation. Alafu 1.4 billion inaenda kutengeneza dikes za kuzuia maji yasiweze kuja kwa shamba kuharibu mashamba ama eneo wananchi wanaishi. Kwa hivyo tunatengeneza kilomita 34, 34 kilometers ya dike ili kuweza kuzuia kabisa Na hakutakuwa na hiyo shida tena hapa Budalangi.
Asante sana, asante sana. Basi tupo katika eneo la Budalangi ambapo naibu wa rais ameweza kufika kuweza kuzindua ule mradi wa kunyunyizia mimea maji. Yuko upande huu wangu wa kushoto na sasa hivi ndipo anapokuja hapa ili kuweza kuzindua ule mradi rasmi, manake utakuwa unawanufaisha wakulima zaidi ya 5,000 na yale mashamba ni zaidi ya ekari 10,000 ambapo watakuwa na mradi mpya wa kunyunyizia maji mimea, na kando na hayo pia kutakuwa na ile shughuli ya kuhakikisha kwamba wanajenga vile vizibo ambavyo vitazuia wakati ambapo mvua inaponyesha kwa wingi, manake eneo hili ni maarufu kutokana na mafuriko ya maji. Maji yatakuwa yanafuata mkondo na pia atakuwa yanazuiliwa pahali kusubiri ule msimu wa kiangazi ambapo yale maji yatakuwa yanatumika sasa kuweza kuzalisha mpunga na pia pamoja na vyakula vingine ambavyo vitakuwa msingi na vitakuwa muhimu zaidi kuweza kukomboa taifa la Kenya kutokana na ukosefu wa chakula. Kwa hivyo tutakuwa nafuatilia zaidi kuweza kupata picha kamili ya kipi kitakachokuwa kinajiri, na baada ya hapo pia tutaweza kufahamu wale wakulima watakuwa wanapatiwa faida zipi nyingine.
Na pengine Lusige, kando na naibu rais William Ruto, kuna viongozi wengine ambao tunatarajia kwamba watakuwa wanaandamana naye katika ziara hiyo?
Naam, asante sana Wambua. Mmoja wa wale ambao viongozi ambao wameweza kufika hapa ni mbunge wa eneo bunge la Budalangi Raphael Wanjala, lakini pia tunatarajia kwamba kuna viongozi wengine ambao wameweza kuandamana naye kwa sababu bado hajafika hapa, ndio yule anatembea kuja katika kituo hiki maalum ambacho kimeweza kutengwa kuzindua. Kwa hivyo utaweza kufahamu zaidi kwa undani wale viongozi wengine ambao wameweza kuandamana nao atakapokuwa anafika hapa. Amezuru kwanza yale mashamba na kuzungumza pia na wakulima na akaanza kutembea kwa miguu kuja hapa ambapo watakuwa wanazindua rasmi. Kwa hivyo Wambua, pia nakushauri njoo upate ekari zako mbili ama tatu uanze kupanda mpunga na labda pia utaweza kunufaika zaidi.
Na asante sana William Lusige kutoka kaunti ya Busia pale akiripoti kuhusiana na ziara ya naibu rais William Ruto ambaye tumeona kwamba tayari ameweza kuwasili pale. Hizo picha utakuwa unazipata moja kwa moja hapa ndani ya KTN News, ikiwa kwamba ni uzinduzi wa mpango huu wa kunyunyizia mimea katika maeneo hayo na hasa mpunga, kama anavyoripoti mwenzangu Willy Lusige. Viongozi mbalimbali vile vile wameweza